Dozen Selection.
Kana Bino.
Mambo vipi?
Niaje?
Fresh.
Uko vizuri mzee wangu?
Yeah.
Bana, nakubali sasa hivi unaonekana kwenye matukio.
Nashukuru. Mimi pia nafurahi, unajua kuna energy tofauti kukutana na watu. Yeah.
Sasa hivi japo sio uongo, kukaa ndani kwa muda mrefu, unajua utokee kwenye matukio makubwa, kwako inasaidia nini?
Sometimes unajua inasaidia kwa sababu unajua unapata time ya kujitafakari mwenyewe nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, mimi naamini kwenye maandalizi yako ambayo umetulia ndani kuna vitu vizuri vinakuja, au sio?
Yeah. Muhimu, muhimu. Yaani watu wanaelewa wenyewe. Yeah, muhimu.
Sawa. Kuna watu wana miss. Siku moja nimekaa na washikaji mtaani wanazungumzia muziki wa hip hop kidogo. Kuna watu wana miss show zako mwenyewe. Hizi unawajibu nini?
Bwana, hicho kitu ni cha msingi sana na nilikuwa na hata nilivyotoa Street Eyes, lengo ilikuwa ni kwenda kwenye unajua sehemu tofauti tofauti ku click zaidi na watu, kuonesha mahusiano yetu, lakini unajua hivi mimi nafanya mwenyewe, unajua. Kwa hiyo kuna challenge za hapa na pale, watu watarajie kwamba hivyo vitu vifanyike, yani kama shows za Conboi watarajie sana, kwa sababu actually sijawahi kufanya show Till I Die, sijawahi kufanyia show kabisa ikawa official, kitu kama hicho. Kwa hiyo watu nadhani watarajie kuona hivyo vitu, watarajie na kuomba pia kwamba vitokee, si unajua? Yeah.
Sawa, watu wa mtaani wana love sana na wewe. Kuna wengine mpaka wana mitaa pia ya Kana Bino. Hii nisikia unazungumza kwamba kuna watu wameweka mtaa kabisa wa Conboi. Umeshawahi kufanya kitu gani kwa washikaji? Kama kwenda kuwatembelea hivyo?
Ya kikubwa ni kwanza nimeenda kuwatembelea tu kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe imekuwa imenistua, unajua, na sikuwahi kujua, na apart from mistari, nyimbo, sikuwahi kuwafanyia kitu chochote. Kwa hiyo I really appreciate the love na I'm looking forward kuwafanyia kitu chochote. Yeah, ni Ubungo pale. Kwa hiyo I'm looking forward kufanya kitu chochote pale, yeah, kabisa.
Tashuta hata chupa kali fulani hivi.
Chochote chochote, iwe chupa, iwe ku give back, yani anything. Kwa hiyo ili mradi tu kuonesha ile mapenzi na mimi kuwarudishia kama wao walivyonionyesha ku appreciate muziki naofanya na wakafanya walichokifanya. Yeah.
Sawa, nataka nisikie feedback imekaaje baada ya watu kumsikia Khaligraph kapita kwenye Till I Die remix.
Man, it's been crazy kwa sababu unajua Khaligraph ni one of the best duniani. Kwa hiyo kutokea kwenye track yangu imeniongezea kitu, hata mahusiano pia na wasanii ambao sikuwahi kufanya nao kazi, hatukuwahi kuwasiliana before, ambao wako Kenya, wako sehemu nyingine tofauti, tayari pia imejenga hayo mahusiano. Kwa hiyo watu watarajie pia kolabo nyingi zaidi ya Khaligraph Jones yani, yeah.
Sawa, tuwazungumzie kidogo Fresh Boys. Jamaa wanakuja kwenye game.
Yeah.
Wamekukuta na mimi wao inawezekana wamefanya muda mrefu lakini time hapo wanaingia kwenye kundi. Wazungumzie kidogo.
Wako fresh. Niwazungumzie kwa sababu nishawasikiliza nyuma huku na Big Bro Country Boy. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba wazidi wakaze zaidi, pia waongeze energy yao, wazidi kushare positively. Ndio kitu kikubwa mimi nachoweza kuambia. Yaani wafanye kwa mapenzi, wapendane, washirikiane kwa pamoja. Yaani iwe kama nguo moja, yani ambao imefaana, sijui umeelewa. Mmoja ni sawasawa na wote, kwa hiyo hiyo itawasaidia. Anaweza akasifiwa mmoja sana au kila mtu akasifiwa kivyake sana, wasivimbe vichwa, washirikiane sana. Baada ya hapo kila mtu atakuwa na uhuru wake wa kufanya wa kurusha mbawa zake anapoweza na kurudi pamoja wakafanya kazi. It's always love, kwa sababu mziki ni kushare love na vitu kama hivyo, au vipi? Kwa hiyo wanavyofanya kwa mapenzi watafanikiwa, wataenda mbali, na kila mmoja atafanya project zake kivyake, na hata wakirudi wakifanya project za kundi zinakuwa zina nguvu pia. Yeah.
Sawa, inavyosemekana na inavyoonekana pia muziki wa hip hop kibongobongo ni kama spidi yake imepungua. Kwenda mbele zaidi tumeshindwa kwenda kabisa. Unahisi makundi kama haya yakija ama na mengine pia ambayo yalikuwepo yakarejea zaidi, game itachangamka?
Game inachangamka bila shaka, kwa sababu makundi ya hip hop, wasanii wa hip hop Tumefanya kazi kubwa sana this past few years kuheshimisha mziki wa hip hop hata kwenye streaming, mitaani. Unajua kuna wimbi kubwa sana la mziki ya nje kuteka kama amapiano kama nini, lakini you can see on top of all the trends bado nyimbo za hip hop zina rise pale, zinakuwa hit. Till I Die imekuwa hit on top of nyimbo nyingi ambazo za miziki tofauti, sijui umeelewa, Street Ties, True Story, zote zinafanya vizuri kwenye streaming sites, kwenye mitaa na ni kazi za hip hop, wakina Country Boy, wakina Money Central Zone and everybody else who's doing hip hop. Kwa sasa hivi watu wanafanya vizuri na watu wanaona kina Konta, watu wana streaming kibao, sijui umeelewa. Kwa hiyo watu nadhani tunazidi kukua. Unajua kuna kipindi kama miaka 5 6 kweli ilikuwa kuna uzito kidogo wa wasanii wa hip hop, hata watu wengine waliswitch kabisa, lakini this time around everybody see kwamba vitu vinavyoendelea, sijui umeelewa. Hadi unaona Fresh Boys wana represent, wapo tayari, wanaonekana kabisa madogo ambao wako tayari, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kutafakari, kuona kabisa ni sehemu ya kuzidi kuangalia kwamba hip hop is rising so fast, yeah.
Tumalize na hii. Kuna viashiria fulani ambavyo na mimi kwangu nafurahi kinoma noma kuviona. Viashiria vya kuona OMG kazi zake zitatokea mbeleni hivi karibuni tu. Na pia hata huu mwaka huu unaweza usiishe tukapata kazi zenu. Baada ya kuona Lunya ameshare clip moja kwenye channel yake, kwenye YouTube, Instagram page yake, alafu ngoma yako inalia pale, nilifurahi kinoma noma. Kitu ambacho watu wengi walienjoy pia. Nilipost kwenye Dozen Selection wakasema bana Lunya ameshare ngoma ya Till I Die. Lakini pia akamsikia Country anafanya interview akasema bana OMG narejea na kazi zitatoka. Hii imenifurahisha zaidi. Lakini pia kingine nilikutana na video ambayo inakuonyesha wewe na Lunya, ilisemekana ilikuwa ni Kill Marathon Moshi hiyo, mlikutana na piga story. Hii ni kitu adimu sana na inavyoonekana kwamba story za nyuma hamko sawa. Umeona kwamba hamko sawa. Ila time hapa tukiona zile video ambazo zilikuwa ni adimu kuziona, inatupa kwamba OMG inarejea tena mzee.
Unajua watu wanazungumza vitu vingi kwa sababu nyuma ya pazia kuna vitu vingi vinaendelea, lakini sisi kama wasanii, sisi kama washikaji, pia tuna maisha yetu pia nje na scene watu wanavyotuona, sijui umeelewa. Kwa hiyo nachoweza kusema watu wanaweza kuzungumza vitu vingi, lakini sisi pengine labda we are like so busy mpaka unakuta hatuwezi kupata nafasi tukaonana tukawasiliana na vitu kama hivyo. Unajua, ndio maana hata unakuta kwenye sehemu kama hizi unavyoona tunakutana and it's like unaweza ukaona ile energy ambayo tunaoneshana kwamba ni kama watu hawajaonana muda mrefu, and it's real kwa sababu we've been like working so hard mpaka inafikia wakati hata washikaji hauonani nao na vitu kama hivyo, lakini it's all love, everybody inabidi watambue it's all love. Mimi nakuaga sio mwongeaji sana, ndio maana sikuwahi hata siku moja kuleta maneno, kwa sababu if you really pay attention to vitu ambavyo tunavizungumzaga kwenye interview, it's all love, sio hakuna kitu chochote ambacho labda ni kuna tatizo somewhere now.
Sawa. Tusubiri nini?
Kazi nyingi, collaborations nyingi, watu nadhani wanatamani sana kuona collaborations. Mimi sijawahi kuonesha hiyo side bado, kwamba na mahusiano vipi na washikaji zangu, wasanii wenzangu pia, unajua wananichukuliaje, tunawezaje kushirikiana, watu watarajie iko au sio, wa support kazi za wasanii ambao wanafanya Fresh Boys, au sio? They are coming real fast, au sio? Support real music, au vipi? Much love.
Nakutemi yako bro.
Much love.